Bana, wakati ambao Baba Levo anajaribu kusema kwamba Harmonize kimuziki ameshuka, basi ndio wakati ambao Harmonize anazidi kutusua zaidi katika nchi mbalimbali. Katika nchi ya Tanzania amekuwa akikamata number 1 trend kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia katika siku ya leo huko nchini Kenya basi wametoa listi ambayo wasanii ambao wamekuwa wakiwa wanatazamwa zaidi kwa mwezi April, nikiwa namaanisha kwamba mwezi wa 4. Sasa listi ya mtu namba 1 katika nchi ya Kenya ni kwake Harmonize. Listi hii inazidi kumfanya Harmonize azidi kuonekana kwamba ni msanii ambaye anajituma sana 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 kuhakikisha kwamba mziki wake haudondoki siku aina yoyote ile. Sasa baada ya hapo anakamata namba 2 Diamond Platnumz, alafu namba 3 anakamata Marioo, namba 4 anakamata Vybz Kartel, namba 5 anakamata Zuchu, namba 6 anakamata Rayvanny Vanny Boy, alafu namba 7 anakamata Bien, namba 8 anakamata Willy Paul, namba 9 anakamata Prince Indah, alafu namba 10 anakamata Mbosso Khan, namba 11 anakamata Jay Melody. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Watanzania wameukamata mji wa Nairobi, Kenya, lakini pia wameikamata Kenya kiujumla. Wengi wanasema kwamba ni watu wa kijijini ambao wanamsupport Harmonize, lakini nikupe tu siri moja, hata kama ni watu wa kijijini, ambacho msanii anakiangalia zaidi ni kile ambacho anakideliver na watu wanakipokea. Yeye anachokitaka ni pesa, yani manufaa kupitia kazi yake. Kwa hiyo Harmonize mpaka kwa hivi sasa amezidi kuonyesha kwamba ni nguvu gani ambayo amewekeza kwenye kazi zake kuhakikisha kwamba mziki wake unazidi kufanya vizuri siku hadi siku. Itambulike kwamba hapa bado albamu haijatoka, na albamu ikitoka itakuwa kwaje na itakimbizana na namna gani katika soko zima la mziki katika nchi ya Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, East Africa kiujumla, na namna ambavyo amekuwa akiwa anawashawishi katika siku zote katika maisha yake kwamba wazidi kumfuatilia kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa sana. Pamoja na hayo yote, katika siku chache, nini nikiwa namaanisha kwamba siku ya jana ameweza basi kumtangaza meneja mpya ambaye ni meneja wa kimataifa katika anaishi katika nchi ya South Africa. Bana, ikiwa ni jambo ambalo ni kubwa sana katika nchi ya Tanzania, msanii kufanya kazi na watu wa nje, ni jambo ambalo la kipekee na linafanya basi watu wengi wazidi kuona kwamba kuna manufaa ambayo msanii huyu anayapata na anataka kuyapata zaidi. Pamoja na yote, namba 13 anakamata Chris Brown, huku namba 12 alikuwa anakamata Israel Mbonyi, namba 14 anakamata Toxic Lyrical, alafu namba 15 anakamata Ruger, alafu namba 16 huyu anakamata Molly, namba 17 anakamata Silent Adi, namba 18 anakamata Ayra Starr, namba 19 anakamata Alikiba, namba 20 Joel Lwaga, alafu namba 21 kuna Fally Ipupa, namba 22 anakamata Wakadinali, namba 23 anakamata Bruno Mars, namba 24 anakamata Juma Jux, namba 25 anakamata msanii Music Groups, namba 26 anakamata D Voice, namba 27 anakamata Abigail Chams, namba 28 anakamata Rose Muhando, namba 29 anakamata Alex Kasau, afu jina lake lingine ni Katombi. Namba 30 anakamata Otile Brown, namba 31 anakamata Bensoul. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Shout out kwake Harmonize kuendelea kukimbiza kundi zima hili la wasanii mbalimbali ambao katika nchi za East Africa kiujumla amekuwa akifanya vyema kuanzia hapo awali. Bye bye for now.